Na taarifa mpya ambazo zinamuhusu mchezaji Lionel Messi ambaye anacheza katika klabu ya PSG kwa sasa katika taifa la Ufaransa, akihusishwa zaidi huenda akajiunga na klabu ya Inter Miami ambayo ipo katika taifa la Marekani. Taarifa ambazo bado hazijathibitishwa rasmi zinasema kwamba Lionel Messi kwa sasa anashughulika kununua hisa katika klabu hiyo, na pia miongoni mwa mipango ambayo yuko nayo ni pamoja na kujiunga na klabu hiyo akiwa kama mchezaji. Itakumbukwa Lionel Messi alisaini mkataba wa miaka 2 na klabu ya PSG, na taarifa awali zikazungumzwa kwamba huenda pengine PSG wasingependa kumuona akiondoka katika klabu hiyo, lakini sasa taarifa zimeanza kutoka kwamba huenda mshambuliaji huyu mwenye rekodi kubwa na ya kihistoria kabisa katika masuala ya soka huenda sasa pengine labda anaangalia zaidi hatima yake katika maisha ya baadaye, na hiyo ni kuhusiana na hatma pia ya soka lake, kwa sababu umri nao unazidi kumwacha. Ingawa pia kuna taarifa zilikuwa zinasema kwamba pengine labda angeonekana tena katika klabu ya Barcelona ambayo ndiyo ana historia nayo kubwa zaidi kuliko klabu nyingine yoyote ile, lakini kwa taarifa hizi ambazo zimekuja hivi sasa, huenda pengine kama zitakuwa na ukweli ndani yake, basi tunaweza kumshuhudia Lionel Messi akijiunga pamoja na mastaa wengine ambao wamewahi kucheza soka katika bara la Ulaya na kupata mafanikio makubwa na kisha kutimkia zao katika taifa la Marekani na kujiunga na baadhi ya timu huko kwa ajili ya kuipa nguvu ligi ya taifa la Marekani. Wengine pia waliwahi kuonekana wakienda katika vilabu vya China huko kwa ajili ya kutengeneza fedha. Sasa pengine labda naye itakuwa hivyo, ama ikawa vyovyote vile, labda pengine akafanya maamuzi ya kurejea tena Barcelona ama vyovyote vile, lakini kazi yetu sisi ni kufuatilia kiundani zaidi na kuja kukujuza hasa ni kitu gani hasa ambacho kitajiri.